Kijumbe Brand, nionyeshe njia. Kijumbe Brand.
Haya, karibu sana rafiki, popote ulipo, tunayo furaha kusonga mbele zaidi katika msimu mpya wa maisha halisi. Tupo na binti, tupo na dada anaitwa Penina. Amefanyika darasa sana kwenye safari ya maisha yake. Naamini kuna alichokusudia kupitia kisa chake, basi kikupe darasa na kikuvushe wewe ambaye umekuwa ukifuatilia maisha halisi kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa hapa pa kupitia Radio Kila FM. Upo wapi hivi sasa na unafuatilia maisha halisi ukiwa uko wapi? Nafurahi sana kupata message yako popote ulipo, basi ukiendelea kupata matangazo yetu live kabisa kupitia Radio Kila FM. Naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford, karibu sana. Wiki iliyopita kuna sehemu ambayo tumekwama, ambapo rafiki yetu ndugu yetu Penina alipata nafasi ya kutusogeza kidogo, tukasikia namna alivyotueleza ametoka na mama yake. Hii Penina anasema ni baada ya usiku ya kuwa sawa. Usiku anasema alikuwa na hali mbaya, usiku anasema alitapika, na hii ilimpa sababu basi yeye na mama kusogea kwenda hospitalini palivyopambazuka. Mama yake alimpeleka hospitali kwa ajili ya kuweza kucheki, na Penina anasema baada ya kufika huko basi majibu ilikuja kwamba yeye ni mjamzito. Na kama utakumbuka, Penina alishare na sisi wiki iliyopita kwamba kwenye simulizi yake alitueleza tena, mara ya kwanza ilikuwa baba alifanya mambo yake, huyu baba yake wa kambo, baada ya kumbaka basi alipata tena ujauzito kwa namna ambavyo alikuwa anaendelea, na mwisho wa siku Penina anasema walitoa, yes, alitoa ujauzito. Penina anasema na ikabaki kuwa siri, yani mama yake hakugundua kwamba muhusika kuwa ni huyu huyo baba ambaye ni mume wa mama yake, yani huyu ni baba yake wa kambo, baba yake wa kufikia. Penina anasema sasa ni mara nyingine tena mama, Penina anasema mama yake anamuuliza nani muhusika. Penina anasema mara zote mama amekuwa mkali sana, mama amekuwa ni mkali kwelikweli kama pilipili, lakini wakati huu mama amekuwa tofauti sana. Mama amekuwa mpole, ananiuliza kwa upole, nani anahusika, nini kinaendelea? Hapo ndipo tulipokwama siku ya Ijumaa tukiwa na shauku pengine Penina atamtaja baba, atamsema ni muhusika ni nani. Wache tusonge mbele siku ya leo tuweze kujua Penina anatueleza nini. Penina anasema mama ametamani kujua nani muhusika. Penina anasema mama ananiambia kwa utaratibu ambao si tofauti na siku zingine. Penina anasema mimi nilimwambia mama, nakumbuka nilimweleza mama, nikamwambia mama imefika mwisho, mimi nateseka sana. Mama akaniambia nataka unieleze sasa nani muhusika, nani anahusika, na utakaponieleza safari hii wala mimi hata sitakubali tena. Nachoona huyo mtu aje tu akuchukue mkaishi. Imetosha. Akuchukue tu. Inaonekana tunalea mke wa mtu, tunamtunza hapa mtu wa mtu, kumbe uko tayari kwenda kwa mtu wako. Sitaki matatizo mimi. Unanitia aibu Penina, aibu hii. Baba wa watu wanapambana kweli, unafanyia vitu kama hivi.
Penina anasema maneno haya mama akimzungumza huyu baba, basi mimi moyo wangu unalipuka. Lakini nakumbuka maneno baba alikuwa akiniambia, akinitishia, siku nitakayosema ukweli basi lazima atamuua mama. Penina anasema na mimi mama kwangu ndo kila kitu. Unajua sina mtu ambaye mimi mama akishafariki ama mama akipoteza maisha sitamjua baba yangu, kwa sababu mpaka sasa hivi simjui baba yangu mimi ni nani. Mama hajanionyesha, hajaniambia baba yangu ni nani. Penina anasema kwa hiyo najikuta narudi nyuma tena, naogopa kumwambia mama ukweli, naogopa tena, naogopa sana, kwa sababu maneno ya baba alisema, huyu baba wa kambo aliniambia siku nitakaposema ukweli basi atamuua mama na atamaliza na mimi pia. Penina anasema mama anazidi kuniuliza mpaka tunafika nyumbani. Penina anasema mimi ninamzungusha mama, simpi jibu linaloeleweka. Lakini mama aliniambia kama hutaki kusema basi pengine ukikaa na baba yako utamwambia, pengine utamueleza ukweli, na mimi nitakutoa bure, yani huyo mtu waje akuchukue. Penina anasema nimekaa kweli, majira alipofika baba hata aliporudi nasikia tu mama anatoa malalamiko, mwenzangu tulichoenda kukikuta huko tena, sikio la kufa huwa alisiki dawa. Yani Penina karudia tena, ana mimba mtoto. Sasa yani tumemaliza hili tunakuja hili kweli. Penina anasema baba alikuwa mkali kweli kweli, namsikia huko. Mama kama basi nenda kaongea na mtoto wako, nitapiga kila siku, nitaua mimi. Nimemuuliza hata kwa utaratibu waniambie, labda uende wewe, ukiongea wewe pengine atasema, pengine atasema ndio. Penina anasema baba hakuingia chumbani, yani hakuingia kama kawaida huwa anavyokuja kuzungumza na mimi. Nasikia tu unapishana na mama, kwa hiyo unaenda kulala, hutaki kumuuliza mtoto chochote. Penina anasema baba kama amechanganyikiwa. Ndio. Penina anasema lakini palivyo pambazuka asubuhi, nakumbuka baba aliingia huko chumbani, yani yeye wa kwanza kabla ya mama. Penina anasema baba alikaa hapa kwenye kitanda. Nakumbuka sana, naikumbuka sentensi ya baba alikuwa anazungumza. Penina anasema maneno ya baba nayakumbuka huyu baba. Nakumbuka aliniambia kitu, akaniambia sasa mambo yameharibika, si ndio? Si ndio? Uweze kujibu, uweze kuniambia chochote. Sasa sikiliza, usije ukamwambia mama chochote, na hii nairudia kwako, msimamo wetu ni ule ule. Nitamleta mtu, huyo mtu ndo atakuwa muhusika wa huo ujauzito. Utaishi maisha mazuri, utakwenda kuishi naye na utaishi maisha mazuri sana. Hana shida, hana neno. Na huko huko ulipo, mimi nitaendelea kukupenda, nitaendelea kuwa na wewe, sitakutelekeza, sitakuacha. Kwa hiyo chochote mama atakachokuambia, mpe ushirikiano, sawa? Mpe ushirikiano, mwambie ujauzito ni wa mtu fulani, taja jina fulani, mtaje fulani. Huyo fulani atakuja ndio atakuwa mhusika. Umenisikia? Penina anasema sikujibu chochote. Nilikaa kimya. Baba akaniambia kwa sababu kinachotumika hivi sasa sio mdomo, ni masikio. Najua umenisikia. Hata usipojibu lakini umenisikia. Sina haja wewe unijibu, lakini umesikia. Kama ukijisikia kuongea utaongea na mama yako. Mimi ya kwangu umeshasikia. Penina anasema baba alitoka ndani, tuko huko chumbani. Penina anasema nilichoka. Huyu mtu ni nani? Naye ambiwa kuwa nimtaje kwamba ndo muhusika. Yaani kwamba awe ndo muhusika. Yaani ndo muhusika wa ujauzito. Wakati muhusika ni yeye. Huyu mtu yuko tayari. Penina anasema naumia sana. Najiuliza nitaendelea kuteseka hivi mpaka lini? Naenda kuishi na mtu mimi simjui. Yaani nakuwa kama mfugo, kama mbuzi. Nauziwa kwa mtu ambaye mimi simjui. Penina anasema niliumia sana. Hii siku mama hakutoka. Sijui amezungumza na nini, amezungumza nini na baba sijui. Lakini mama hakutoka. Sikujisikia mimi hata kuamka mapema. Penina anasema naendelea kujichukia. Unajua kuna nyakati ama kuna wakati unaweza kukutana nao kwenye maisha ukajisikia kujichukia. Yaani mimi najichukia. Najiona sina thamani, najiona kama sipendwi, najiona mimi nazalilishwa. Najiona sina rafiki. Ndio. Penina anasema nyakati hizi ni nyakati ngumu sana. Nyakati za kuumiza. Ndio. Penina anasema lakini majira yaliposogea mama ndo amekuja huku chumbani. Nakumbuka mama ananiuliza, kwa hiyo mimi sio rafiki yako? Baba yako ndo unaongea naye kila kitu. Haya, ushamtajia huyo mtu. Penina, unakubali kabisa kuacha masomo, kuacha shule? Hawa wanaume wanakupa nini? Huyo mwanaume amekupa nini? Kwa sababu kwa mtu anayejifunza, mimba ya kwanza tumeichomoa ili uendelee shule na masomo, ukaenda tena ukamwachia tena. Kwani kujifunza? Baba wa watu anatoa pesa, anakusomesha, ujifunze tu. Yaani baba yako amenitajia huyo mtu, nikashika hadi mdomo nikashangaa. Yaani nimeshangaa. Unajua nimeshangaa. Nikamwambia mama, unamjua? Mama akaniambia nisimjue. Ninamjua, kwa nini nisimjue? Nimeshangaa. Mmekutana wapi? Lini? Penina anasema nikamwambia mama, kwa hiyo yukoje? Mama akaniambia ni mpuuzi ni? Mwanaume ulilala naye unaniambia mimi yukoje? Mbona unanichanganya wewe? Yupoje kivipi? Penina anasema hapa nimejichanganya kwa sababu mimi kikweli huyu mtu simjui. Na baba amenipanga, huyu baba amenipanga, sasa mimi simjui mtu. Nikajikuta namuuliza mama yukoje? Penina anasema mama alijua mimi ninamuenjoy. Kwa akaniambia mtu mwanaume ambaye umekuwa naye, mwanaume ambaye umelala naye, unaniuliza mimi yukoje? Yaani unanichora mimi?
Penina anasema lakini ukweli mimi huyu mtu simfahamu. Ndani ya nafsi yangu mimi simjui, yani simjui kwa kweli. Nikamwambia mama, wewe huyu mtu umemjuaje? Penina anasema mama ananieleza masuala yanakuwa mengi, ila nakusikitikia sana binti yangu, nakusikitikia kweli. Yaani shule hutaki kwa sababu ya mwanaume. Nimeshangaa sana. Penina anasema kilichobaki hapa mimi ni machozi tu. Yaani mama akiongea hivyo najisikia uchungu, najisikia vibaya kwa sababu yeye muda mwingi hana ukaribu na mimi. Hayupo karibu na mimi. Eti mimi leo ni mjamzito, anaanza kulalamika. Anashangaa. Penina anasema Ndio, naona wengi tunafuatilia simulizi hivi sasa. Nashukuru sana ndugu yangu Salvatore kutoka Dar es Salaam, maeneo ya Kinondoni. Asante sana. Unafuatilia kupitia application ya Radio Box, tuko live. Asante sana pia Mongi Internet kutoka Himo, Mama Anifa Mongi pia asanteni sana wote. Mwendelea kufuatilia simulizi hivi sasa, tuko live. Shukrani sana Onesforo Kitila kutoka Mwanza, unafuatilia simulizi hivi sasa, shukrani sana pia. Kandida pia unafuatilia simulizi kutoka Kibosho, asante sana. Ndio ndugu yetu Penina anatueleza mengi. Penina anasema, nakumbuka niko hapa, mama amekuwa mnyonge sana. Unajua mwanzo mama alikuwa hawi upande wangu, lakini sasa nishangaa mama kuna kahuruma kana muingia, yaani akili yake haijakaa sawa. Sijui kwa sababu amemsikia mtu huyu, huyu mtu ni nani? Kwa nini mama ameumia hivi? Yaani mama amesikitika kulikuli kuacha shule kuambatana na mtu huyu. Kwani huyu mtu ni nani? Mimi simjui anafananaje, kwa sababu baba amenipanga nimtaje jina huyu mtu, lakini amemshtua sana mama, sijui ni nani. Penina anasema muda wakati ulipofika, nakumbuka huyu mtu akiwa ameambatana na watu wengine ambao mimi siwafahamu kimsingi, na huyu mtu mwenyewe mimi simfahamu, lakini ni wageni ambao walifika hapa nyumbani. Penina anasema mama aliwapokea. Baada ya muda kidogo baba naye akaingia, yani kuonyesha kwamba yani wako tofauti tofauti, yani lakini mimi nimejua kabisa hawa kwa sababu baba alinieleza anakwenda kuwaleta, lakini imeonekana kama vile wamekuja safari tofauti tofauti, yani kila mtu amekuja kivyake, lakini mimi najua kabisa baba ndo amekuja nao. Penina anasema mama aliwapokea vizuri sana, akawakaribisha. Baada ya muda baba naye pia akaingia. Mama akampokea baba akamwambia, kumbe na wewe ulikuwa karibu, tumepata ugeni, jambo la baraka hapa. Baba akamwambia hakuna shida. Penina anasema mimi nikaitwa. Nakumbuka baba alinitumia message kaniambia mama atakuita na mtu aliyevaa nguo rangi fulani, ukiulizwa namfahamu ndo huyo. Penina anasema basi na mimi nimetoka. Oh, Penina anasema nilipoitwa, niliposogea, nilipofika tu sebleni, mtu unayetambulishwa, yani mtu unayeuliziwa unamfahamu mtu fulani, yani Penina anasema alama au mtu niliyeagiziwa mimi nimchague kuwa ndo muhusika. Penina anasema unajua nilishtuka. Nilishtuka sana. Mbona mkubwa hivyo?
Yani kama ni mtu kapangwa kweli, kapangwa haswa. Yani ni maji na mafuta. Penina anasema ni pande la mtu. Halafu wanasema kweli hakuna mtu mbaya kwenye dunia, Mungu hajaumba mtu mbaya, lakini anatisha. Ana sura ya kutisha, yani ana sura ya kikomavu, yani amekomaa kweli kweli. Wanasema hawa ndio watu ngumi jiwe, yani mgumu, nitumie sentence, yani mgumu mgumu. Anaonekana mtata mtata, yani hata ili shati likachomekea, pengine amechomekea akiwa anaingia hapa ndani. Sio smart. Yani usmart hapa ni wa kulazimisha. Penina anasema baba alishaniambia hiyo rangi ya shati ndio muhusika. Penina anasema anatazamana naye machoni, eti anatabasamu. Mungu wangu, akicheka ni kama analia. Penina anasema naulizwa hapo kwenye kikao, muonyeshe huyu mtu sasa. Penina anasema kishingo upande, nikaenda kumgusa huyu mtu. Penina anasema eti baba akajifanya kuwa mkali kwelikweli hapa. Yaani baba nakumbuka alinipiga kibao. Akaniambia umekosa nini? Umekosa nini? Natoa pesa zangu kusomesha, unakwenda kupoteza muda na watu ambao hawatakusaidia chochote. Atakupa nini mtu kama huyu? Mtu kama huyu atakupa nini? Baba akajifanya kuwa juu kweli kweli kwa mtu huyu. Naona umeniharibia binti yangu. Umeniharibia binti yangu. Sehemu zote za kunipiga umekosa, ukaja kunipiga kwa binti yangu. Penina anasema baba akatoa mkanda. Kumbuka alinichapa nao. Penina anasema nasikia maumivu, baba nipige, lakini mtihani mbona mzito. Penina anasema mama akamwambia basi inatosha. Ushemeji, ushemeji, kumbe kuniharibia mtoto wangu. Kwa nini mmenitendea hivi? Kwa nini mmeniharibia binti yangu? Basi huyu mtu anajitahidi kama kuomba radhi, kuomba msamaha kwamba amenipenda, ndio hivyo tena. Mama alilia kwa uchungu, akamwambia baba, hapana mwanangu, hataondoka hapa. Siwezi kumpa huyu mtu mimi mtoto wangu. Baba anakumbuka alimwambia mama, hakuna shida, tupo pamoja. Yani hapa binti alipo tutahakikisha kula yake, kulala kwake, tunapazungukia. Baba akajifanya kuwa mkali kwelikweli, na wapa binti yangu anatoka hapa amenona, amependeza, akikonda mtanitambua. Penina anasema napoenda pananitia mashaka sana. Mbona mama ameumia sana? Mbona baba ametanguliza sentensi kama hizi, kwamba nikikonda, kwamba nisije nika yani sentensi kama hizi. Kwani naelekea wapi? Kwani maisha ya mtu huyu yakoje? Penina anasema woga, hofu, maumivu kwenye moyo wangu, naumia sana, naenda sehemu mimi sijui, lakini yote yanatokea haya. Penina anasema nitazidi kumlaumu na kumchukia sana mama yangu kwenye safari ya maisha yangu kabisa. Penina anasema. Penina anasema nimetoka hapa, tumetoka, naambiwa ni fungashe kilicho changu, Eti ndo naondoka, eti ndo naenda kuishi na huyu mtu ambaye kwanza hata meno yake yenyewe inaonekana hata si mtu anayepiga mswaki. Unajua kuna mtu unakutana naye, yani wewe wa pembeni, mama tu mwenyewe anasisimka. Sijui ni mtu wa namna gani huyu mimi. Sijui baba amemuokota wapi. Sijui. Penina anasema nakusanya nguo, mama alinifuata chumbani akaniambia mimi nitakuwa nawe bega kwa bega mwanangu. Nitafanya nini binti yangu? Huyu ndo mume wangu na ndo baba tena. Na ndo maisha yetu yote hapo kwake. Kule kwa mama zako wadogo tunamtegemea. Amerekebisha nyumba kama ulivyoona mwanangu. Amekusomesha. Maisha yote ndo huyu baba. Siwezi kumpinga mwanangu, kwa nini lakini umerukaruka ukaenda kukutana na mtu kama huyu? Haya, tupo na NMB Bank katika msimu wa kuendelea kubima, lakini vile vile tuko na Kampala Auto Glass, lakini vile vile tupo na Malkia Day Out. Yote nitakufahamisha zaidi kwa ukamilifu wake. Nianze na kukuelezea kuhusiana na NMB Bank msimu wa kuendelea kubima. Basi bima ni jambo la msingi sana hapo ulipo kukata bima yako, na sasa hivi tumekurahisishia kidigitali, yani mambo kisasa zaidi kiganjani mwako kwa kuendelea kuipakua app ya NMB mkononi, na ukiwa nayo basi unaweza kukata bima yako popote ulipo na kwa urahisi na kwa mtelezo zaidi. Usisubiri majanga ya kufike ndo ukate bima, basi ni vyema hivi sasa ukiwa sawa kabisa kukata bima yako, na ni rahisi tu. Basi NMB kwa kushirikiana na makampuni mbalimbali ya bima basi wameliona hilo wakurahisishie wewe mteja wao. Basi leo fungua akaunti ya NMB Bank, ukijipanga vizuri kabisa basi upakue app ya NMB mkononi hapo ulipo, uendelee kuteleza tukata bima yako na mambo yaendelee kuwa mazuri kabisa. Tupo nao vizuri na tupo katika maisha halisi, safari ya rafiki anaitwa Penina. Penina anasema mimi mama yuko ndani ndio nafungasha kila kitu changu hapa niondoke, lakini mama aliniambia maneno ya kunipa uchungu sana kwamba hana la kufanya, hana la kupindua hapa, lazima tu niondoke, niende kwa huyu mwenye huu mzigo kwa sababu baba ameamua hayo. Penina anasema lakini kumbuka huyu mimi si babangu mzazi. Penina anasema basi mimi nikafungasha kilicho changu nikaondoka. Mama hakutoka huko chumbani wala hakutaka kuagana na mimi. Hii ndo siku niliyojua mama kumbe ana uchungu na mimi. Nilijua kumbe mama pia ananipenda, lakini sasa mbona hanionyeshi? Mbona hakuwa na mimi kunipa malezi bora? Yaani hakuwa na mimi kunijali. Yani imekuwa mpaka yametokea haya, na bado hajajua kuwa kuna siri nzito iliyopo ndani ya moyo wangu kabisa. Penina anasema nikatoka hapa nikaambatana na mtu huyo. Penina anasema nimeambatana naye, sijamzoea, simjui, sijui anaishi wapi, sijui maisha yake kwa ujumla. Penina anasema lakini nilitoka naye mtu huyo, eti kaja kunichukua kwa kuigiza kwamba baba amechukizwa sana kuliko kunifukuza, basi niende kwa mume wangu, na ndo huyu naelezwa eti ndo mume wangu. Penina anasema tumetoka hapa, kitendo cha kutoka tu nje ya geti la hapa nyumbani nilianza kuona kabisa mimi nakwenda kufa. Penina anasema tulipata usafiri tukaelekea paka nyumbani ambapo anaishi mtu huyu, lakini mtu ambaye wamekuja naye waliachana katikati ya safari. Yani unajua tena usafiri wa kuunganisha unganisha, alishuka kituo fulani, huyo mtu akaelekea huko, simjui huyu pia aliambatana naye, mimi simfahamu. Mtu huyu ndo naelekea naye anapoishi. Penina anasema ni uswahilini, kwenye maisha magumu, Penina anasema tukaingia mpaka katika nyumba, sio ndo chumba. Amepanga hapa. Amepanga chumba hapa, ndo tunaingia humu ndani. Penina anasema chumba kama, yani kama sijui niseme nini. Kadirisha kamoja. Lakini pembeni mwa kitanda. Penina anasema sikia na kueleza, pembeni mwa kitanda kuna chupa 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 chupa, yani za bia. Chumba kizima utasema ndo wanatengenezea humu ndani. Akicheua sasa. Penina anasema nilichoka. Penina anasema mtu akaniambia sasa mimi nakuacha hapa nakuja mara moja. Shapewa hela yangu mimi hapa. Hizi nazoweka hapa tutaendelea kutumia kidogo kidogo mke wangu. Sije kuona hela nyingi hizi. Hizi mimi wiki moja hamna 10. Lakini kwa sababu nipo na mshua, mambo ya kishua haya, muda wa kupiga maji ndo huu. Sitapiga tena maji, nisipopiga sasa hivi. Nakuja mke wangu. Penina anasema nikamwambia nani mke wako? Akaniambia wewe hapo. Ngoja nikapate vitu vyangu. Nikija hapa nitakuona kama ni kibonge umeenea kwenye kitanda, kwenye godoro. Hapa nakuona kama kandululu kandululu. Nakuona kama kindege, kama kindululu. Unajua wakati tunaongozana mtu anaweza kafikiri nampeleka mtoto wangu shule. Ila mzee wako ana moyo. Sasa kwa kuweka toto hivi, wewe binti tu, lakini ni binti mdogo. Sasa wewe sasa alikuwa anapata nini hapa kwako? Yaani wewe sio type zangu kabisa yani. Nikaenda kupiga maji, nikirudi nitaona kabisa sasa upo kwenye rika langu. Huyu mzee huyu ataenda kuchoma moto moto sana huyu. Yaani nikikuangalia sijui wanaume tunatakaga nini sisi. Wewe kindululu. Kwa hiyo jamaa amechanganya mama na mtoto, kuku na mayai yake. Ngoja kwanza nikanywe pombe. Penina anasema napata hasira, najisikia vibaya kwa sentensi za huyu mtu. Nahisi anazidi kunizalilisha, nahisi kuteseka zaidi. Penina anasema. Penina anasema mtu huyu alitoka, na kweli muda ulipofika rudi kalewa kama alivyosema. Yani yuko mbwi, yani kalewa kweli. Mlango umefunguliwa kwanza na teke. Yani kapiga teke kwa sababu yani Penina anasema kaingia ndani. Penina anasema hatua ya kwanza ni kujitupa kitandani. Sasa mimi nikamwambia hunigusi, mimi sio mpira wenu wa kunijaribisha kila mtu au chezee mwili wangu. Nitapambana leo kama mwanamke. Mtu huyu amelewa, basi hapa vurugu kukuru kakara. Penina anasema nilimwambia hutonigusa. Penina anasema ili vuta nikuvute. Mtu akafunga mlango. Akaniambia wewe nimeelewa lakini nina nguvu. Penina anasema huyo mtu alichukua kisu.
Akaniambia haya, fanya kilichokuleta. Penina anasema kwa mara nyingine, mtu huyu tena nisimjua afya yake, nisimjua anatoka wapi. Penina anasema hii siku niliumia sana, nilijichukia zaidi, na nilisema patakapo pambazuka lazima nitoroke, niende kwa mama zangu wadogo, potelea mbali liwalo na liwe. Penina anasema huyo mtu naye pia aliniingilia. Penina anasema palivyo pambazuka, mtu wa kwanza kufika hapa ni baba. Penina anasema mimi sijawahi kutabasamu ninapomuona huyu baba. Zaidi kila ninapomuona mimi ni kulia, ni kuumia na kuhisi kabisa sistahili kuishi kwenye dunia. Haya, tuko na rafiki anaitwa Penina katika wasaa maisha halisi, na mimi nakupeleka taratibu sete, na kidogo naelewa. Karibu sana kwenye maisha halisi, na tuko na NMB Bank, tuko na Kampala Auto Glass, lakini pia tuko na Malkia Day Out. Nitakufahamisha zaidi namna kupata ticket. Yes, hebu tusogee mbele kidogo kuhusu Penina. Penina anazidi kutupeleka zaidi kuyafahamu kwenye kisa cha maisha yake. Penina anasema mtu wa kwanza kufika hapa asubuhi na mapema baba. Penina anasema baba huyu mzee amefika hapa, kagonga, nikafungua mlango, ni yeye. Akaingia mpaka ndani. Nakumbuka alinikumbatia. Penina anasema sina nacho kifurahia napomuona huyu baba. Nakumbuka alikuja na kabegi hivi. Akaniambia unatoka hapa na kwenda kukupangia, nimesha kupangia sehemu ya kuishi nzuri, utakwenda kuishi. Nikamwambia na nani? Akaniambia utakuwa na huyu. Nikamwambia mimi siwezi kuwa na huyu. Nakumbuka huyu baba akaniambia kitu. Nakumbuka sana siku hii. Nakumbuka alifungua begi hili. Sio begi kubwa, kibegi tu. Nakumbuka kuna pesa, kuna vinguo, yani nguo hizi. Akafungua nikaona. Akaniambia sasa nilijua utateseka. Na siogopi kuongea kwa sababu huyu ni mlevi. Hata nikiongelea hapa hawezi kunifanya chochote. Si unaona lina koroma hilo. Nilijua utateseka sana. Umeona mateso hayo? Penina anasema nilikuwa natoka na machozi, sikumjibu chochote huyu baba. Akaniambia sasa kama unataka uendelee kuishi maisha haya, sawa, taishi maisha yenye mateso sana. Lakini kama unaona umefika mwisho, huwezi kuteseka, basi lazima ufate masharti na utaratibu wangu. Sasa unataka kuendelea kukaa na huyu ama utaki mateso? Penina anasema kwa machozi, kwa uchungu, linalia kilio ambacho unajua unalia kilio ambacho cha kwikwi. Yaani kile huwezi kuongea vizuri kwa sababu nikikumbuka, nikitazama nayo yapitia mpaka sasa, wala siupendi tena mwili wangu, wala sijichukulii kuwa mimi ni mtu wa thamani tena kwenye maisha. Penina anasema nilimjibu huyu baba kwa chochote, Nimechoka baba, nimechoka. Mmenichezea, imetosha. Wewe unanichezea na wewe unanichezea mwili wangu. Alafu nyinyi wote ni watu wazima, mbona? Ingawa simjui baba yangu, lakini naona nyinyi ni rika tu la baba yangu. Mbona nyinyi ni baba watu wazima, kwa nini mna dhambi hivyo? Mmenichezea, imetosha. Sijui hata nataka kwenda, sijui nataka nini kwenye maisha mimi sijui. Kiniacha hapa sawa. Siwezi kukubali mimi uniambie kwamba kuna maisha yenye furaha, kwa sababu wote nyinyi mnaniumiza, mnanitesa sana. Penina anasema, nakumbuka baba akaniambia hapana, hapana. Hapana Penina. Kama utaona unatoka kwenye utaki kukaa kwenye mateso, basi mimi nitafanya, nimekuja kukuchukua, nimekupeleka nyumbani, na mbele ya mama yako utasema hutaki mateso, hutaki kuishi kwa mwanaume huyo, na unaenda kuishi maisha yako ili uweze kuwa mama bora, ili uweze kumlea mtoto wako ajaye. Utaenda kuishi maisha yako. Hapo ndipo ambapo mimi nitakupangia sasa nyumba. Utaingia nyumba ambayo mimi nimekutafutia, lakini mahusiano yetu lazima yaendelee. Na huko nikija inabidi mimi niwe kama mume wako halali, sio masuala ya kushikana tena, kufungana kamba, kuwekana mto mdomoni. Nataka uwe unakutana na mimi, unashiriki na mimi tendo hilo kwa hiari, yani kwa furaha, yani sio mimi ni kufunge kamba, yani uwe unakuwa tayari kabisa kuwa na mimi, yani unarizika, yani nipate mapenzi, kwa sababu mimi ninakupenda sana, nakupenda sana kuliko mama yako. Ndio maana nataka nikufanye uwe mke wangu wa pili, tena mke kabisa, na mama yako asijue chochote. Lakini mimi naweza nikalala huku, naweza nikalala kwako, nikija nilale, nikija niishi. Kama utakuwa tayari kwa haya yote, nitakutoa kwenye haya mateso. Utakwenda nyumbani na utamwambia mama yako, na mimi nitasema uweze kuishi kwenye mateso yale, tukutafutie makazi yako, sehemu yako ya kuishi, nyumba yako, uanze maisha yako. Lakini mimi ndo nakutafutia kila kitu. Penina anasema Natamani nikufahamishe kuhusiana na Malkia Day Out, alafu tusonge mbele tena kidogo, au vipi? Ehe, tusogee tena kidogo ili twende tuweze kujua Penina anakubali au inakuwaje, ataamua kipi. Ngoja nikufahamishe kuhusiana na Malkia Day Out. Najua umejipanga kuwepo na hujajua wapi unapata ticket, unapata sare yako. Kumbuka tu Malkia Day Out inafanyika tarehe 10 ya mwezi wa 8. Kuna mtu anaweza kasema Kijumbe ni mbali tu huko, mbona? Hapana, si mbali, kutokana na namna ambavyo watu wameshaanza kukata sare, tiketi zimekimbia kweli kweli, sare zinakimbia sana. Kwa hiyo nakwambia si mbali, kwa sababu usije ukakosa. Mwaka jana watu wengi walikosa, na uzingatie kwamba wengi mnaosikia pia kwenye simulizi wao wanapata nafasi pia ya kuwepo. Mwaka jana tulikuwa na dada anaitwa Mwantumu ambaye alitoa simulizi yake hapa, nafikiri wengi walisikiliza, alikuwepo na wengine wengi. Na mwaka huu pia atakuwepo Penina, naamini unatamani kumuona. Yes, basi jitahidi sana kukata tiketi yako mapema. Tiketi inakuja pamoja na sare kwa shilingi 50,000. Ndio, zinapatikana wapi tiketi pamoja na sare? Sare ni kitambaa ambapo kwa pamoja unapata sare na tiketi, na ukumbini kutakuwa na chakula, kutakuwa na kinywaji, vyote kwa pamoja vinajumuisha kwa shilingi 50,000 tu kabisa, 50,000. Ehe, unapata wapi tiketi? Naomba nikufahamishe sasa. Kwa hiyo ambaye huko hapa Moshi mjini, nenda pale kwa Vijora Moshi TZ. Vijora Moshi TZ anapatikana Mbuyuni, karibu kabisa na NB pale Mbuyuni NMB Bank. Tazama upande wa pili, wala si mbali hapo. Utakuta sare iko pale, utakuta tiketi iko pale, utampa shilingi 50,000, atakupatia sare yako na tiketi yako, vyote kwa pamoja. Zingatia, kuna mtu anauliza Kijumbe, vyote unapewa, vyote unapewa kwa pamoja, yani sare ambapo ni kitambaa pamoja na tiketi, vyote unapewa, vyote ni vya kwako kabisa. Alafu kituo kingine ni pale kwa fundi Leila, anapatikana Mbuyuni, na yeye pia zinapopaki bajaji za Bonite. Pale Mbuyuni zinapopaki bajaji za Bonite, ukifika tu pale basi uliza kwa fundi Leila ni wapi, utaelekezwa, utaenda kuchukua sare yako na tiketi yako kwa shilingi 50,000. Kituo kingine ni kwa Vera Urembo, huyu anapatikana Fresh Coach. Ukiwa maeneo ya mjini pale, nenda pale Fresh Coach, ingia pale, ulizia Vera Urembo wapi yupo, utaelekezwa, utaenda kuchukua sare yako na tiketi yako. Kituo kingine ni kwa Aisha Vitambaa. Aisha Vitambaa anapatikana Mbuyuni pale zinapopaki bajaji za Kahe na Shabaha, sio mbali. Ukifika tu pale bajaji za Kahe, ukiuliza pembeni utaona pameandikwa Aisha Vitambaa. Utaingia hapo, utapata sare yako na tiketi yako. Ndiyo. Kituo kingine ni kwa Dila. Dila Brand, yeye anapatikana Mbuyuni. Mbuyuni pale maeneo ya mashine kwa Gogo pale. Kiulizia tu Mbuyuni maeneo ya mashine kwa Gogo, utauliza, utaingia pale kwa Dila Brand, pameandikwa chukua sare yako na tiketi yako pale. Ndiyo. Kituo kingine ni kwa Memoria pale. Memoria sokoni, uliza kwa Sauda Mitumba ama Sauda Kipara, soko la Memoria, uliza kwa Sauda Mitumba, Sauda Kipara, utaelekezwa. Ukiwa sokoni siku ya kesho, unajua kesho una ratiba kwenda sokoni pale Memoria, basi ukiwa unanunua vitu vyako vidogo vidogo, basi hakikisha unapitia kitambaa chako pale na tiketi yako, weka kwenye mfuko wako vizuri, jiandae na tarehe 10 ya mwezi wa 8. Ndiyo. Kituo kingine ni kwa Salome Cakes. Salome Cakes anapatikana Mbuyuni pale. Karibu na Mbuyuni Complex. Ukiingia tu pale utampata Salome Cakes, atakupatia sare yako na tiketi yako. Kituo kingine ni kwa Emirates. Emirates Perfume anapatikana Mbuyuni, karibu kabisa na Mbuyuni Complex au karibu kabisa na jengo la Shukrani Hotel. Utafika pale kwa Emirates Perfume. Ukifika tu pale basi utapata sare yako na tiketi yako kabisa. Usisahau, zingatia kwamba unapata sare pamoja na tiketi kwa pamoja kwa shilingi 50,000. Okay, kituo kingine ni kwa Zahra Collection. Yeye naye anapatikana Mbuyuni, jengo hilo hilo ambalo yuko Emirates Perfume, ndio jengo hilo hilo pia yuko Zahra Collection. Kwa hiyo utachagua uende wapi uchukue tiketi yako na sare yako, yani kitambaa chako. Kituo kingine kwa yeye ambaye ni mkazi wa Soweto, huko maeneo ya Soweto, huko maeneo ya Oysterbay, huko maeneo sijui ya Shiri Matunda, huko maeneo yes, karibu na Soweto tuseme yote kwa pamoja. Wewe usiende mbali, nenda kwa Dorothy Flowers. Dorothy Flowers yeye anapatikana hapa karibu na Radio Kill FM, chini ya jengo la Radio Kill FM. Basi utampata Dorothy Flowers, yeye atakupatia sare na tiketi yako. Dorothy Flowers atakupatia sare na tiketi yako. Ukifika tu hapo utapata maelekezo zaidi, kila kitu kitakuwa kiko vizuri. Lakini kwa ambaye unatokea Himo, njia panda, Holili, Marangu, wewe utaenda kwa Mongi Internet, kwa Mama Anifa Mongi anayepatikana Himo stendi pale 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 Himo stendi, stendi ya Himo. Ukiingia tu pale ndani stendi ya Himo, basi uliza kwa Mama Anifa Mongi ama Mongi Internet, utaingia pale, atakupatia sare yako na tiketi yako. Ama kwa Kedi Nails, naye anapatikana stendi ya Himo, geti la kuingilia stendi pale mkono wa kushoto pale utamwona Kedi Nails, atakupatia sare yako na tiketi yako. Zingatia kwamba tiketi na sare yako ambayo ni kitambaa vyote unapata kwa shilingi 50,000, lakini kama ni VIP utapata kwa shilingi 100,000. Wewe ambaye ni wa VIP, wewe ambaye mnatamani mkae kwa meza yenu, ni taasisi mbalimbali mpo mnanisikiliza, mnataka kuchukua meza, basi naomba uchukue namba hii ya simu nikutajie hapa kwa haraka. Namba ya simu ni 0712 06 02 22. Mnatamani mkae kwa meza yenu watu 10, nyie ni taasisi kikundi fulani, basi mtapiga simu kwa namba hii hapa ili muweze kuwekewa meza yenu. 0712 06 02 22. Ndio, unaweza pia ukafanya malipo kwa namba hiyo hiyo pia ya 0712 06 02 22. Karibu sana kwenye Malika Day Out, ujifunze, uelimike, uburudike na zaidi uweze kuconnect. Kubwa zaidi liko hapo, burudani zitakuwepo kutoka kwa Mzee Yusuf. Mambo ya bendi hayo tena, na elimu mbalimbali zitatolewa, chakula, vinywaji vitakuwepo. Ukilipa 50 basi umemaliza kazi, ni kupata tu burudani siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 8. Wahi mapema tiketi yako kabla hazijaisha. Asante sana. Na tamani tusonge mbele zaidi, lakini muda wetu umekimbia kweli kweli. Ni nini ambacho rafiki yetu Penina anatamani tujifunze kila siku, tuendelee kusogea zaidi kusikia nini kwenye safari ya maisha yake? Natamani kesho tukutane hapa tusonge mbele zaidi. Penina ataamua nini, ama Penina atachagua kipi katika swali aliloulizwa na huyu baba yake wa kambo? Nini ambacho Penina anachagua hapa? Natamani kesho tukutane tuweze kujua nini ambacho Penina ataamua zaidi kwenye safari hii ambayo tunatamani tuweze kusikia mengi kutoka kwake. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford, nikutakia usiku mwema, usiku wenye baraka. Bye bye, mpaka kesho. Asante.